Kwa mara ya kwanza tunabeba pia dhima kubwa ya kitaifa. Tunafahamu kwamba swala la nishati safi, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wetu, ndiye amekuwa kinara sio wa Tanzania tu au Afrika, lakini karibu dunia nzima, na tunafahamu ni mangapi yameshafanyika kwenye eneo hili, na sisi TBC tumejitahidi kuhakikisha kwamba na sisi tunafanya jambo kuhusu kampeni hiyo ya nishati safi. Tishio tunayo mengi sana. Tunaelekea kwenye uchaguzi, huwezi jua nani mwenye malengo mabaya na nchi yenu, lakini kuna mambo muhimu lazima tuyafahamu. Kuna ugaidi, magenge ya dawa za kulevya, magenge ya uhalifu. Lazima tuangalie usalama wa kiuchumi kwa ujumla, usalama na uhakika wa nishati, usalama na uhakika wa chakula.
Muktadha wa mama yetu Tanzania, umoja na amani iliyopo inategemea sana sana washitiri mlio hapa leo.
Sisi kama Chuo cha Mipango tutaendelea kufanya tafiti za kuona njia rahisi za wananchi kwanza kuinua vipato vyao, lakini pia kutambua umuhimu wa matumizi ya nishati salama katika kaya.
Kupitia hii programu itatusaidia watu kuacha kukata kuni, kuenda kufanya shughuli za kibinadamu kwenye vyanzo vya maji, ili kuhakikisha tunaendelea kuwa na maji, tunahifadhi maji na tunatunza mazingira.
Naunga mkono juhudi za nishati safi za Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, na kwenye orodha yetu ya miradi ya PPP tuna miradi ya gesi asilia.